Mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu katika kaunti ya Nakuru, Laban Omusundi, analenga kudhibiti matozo kwa watumizi wa umeme wakati wa kununua ada ya umeme kupitia njia mbadala ya msimbo wa USSD. Katika waraka wake kwa mamlaka ya kudhibiti bei za mafuta na kawi nchini EPRA, Omusundi ameitaka KPLC kuondoa ada ya shilingi 10 anayotozwa kila mteja anaponunua ada ya umeme, akiitaka KPLC kuwatoza wateja wake au kutowatoza wateja wake kunradhi, kwani ni mojawapo ya sehemu ya huduma kwa wateja wake. Aidha, ametishia kuelekea mahakamani endapo EPRA haitafanikisha usitizaji au usitishaji wa matozo hayo.